Tofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Labda nikwambie kitu mamangu. Mimi nishamsamehe toka siku ya kwanza. Unasikia? Lakini kurudi kazini, hiyo inaitwa sahau.
Mwanamke asiyefundwa huwa ngariba wake hawezi kumjua. Yule mwanamke hajafundwa kwao, ndio maana anakuwa mkali. Unachomwambia wala asikilize, afanye chochote. Sasa wewe cha kufanya, baki na msimamo wako huo huo, usimkubalie. Ukimkubalia tu imekwisha hiyo.
Kwa hiyo nikasia hapo hapo.
Nimeona kama inashabiana na ina uelekeo wa kuoana na alama ulionayo kwenye ubavu wako. Kuna kitu gani hapa katikati? Inamaanisha nao ulitolewa figo au umewekewa figo? Ulishakuwekewa figo kabla?
Kwa mama ndio hivyo. Mimi Vivi nimeongea naye lakini amekataa. Kata kata kurudi kufanya kazi kutokana na mambo ambayo wewe umemfanyia.
Kwani mimi nilichomfanyia cha ajabu hasa kitu gani mpaka yeye ashindwe kurudi pale? Alafu hata hivyo pia mwanangu, kuna kumshawishi mtu, kuna maneno ya kushawishi. Wewe umeongea naye tu kama rafiki yako, lakini hukumshawishi arudi pale kazini.
Hapo hapo kwenye kushawishi. Yaani ukiachilia mbali ulioniambia wewe yale, nikatia ndimu, nikatia chumvi, sijui pilipili, ukwaju, yani mazagazaga yote unajua wewe ya kuchangamsha, lakini kakataa. Na kama mpira mama, yani nilicheza pasi zote mpaka mpira umeingia nyavuni, lakini Vivi hajanielewa. Kakataa kata kata, kasema mimi siwezi kurudi kutokana na mambo ambayo unanifanyia mama yako.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Ndio sijui sasa tunafanyaje. Hiyo ndio hivyo.
Sikiliza nikwambie.
Mume wangu,
Yeah.
na habari njema.
Sawa.
Sasa mbona unauliza habari njema zipi mke wangu?
Yeah, habari njema gani?
Baby, daktari amesema kwa sasa hivi unaendelea vizuri kidogo.
Ndio. Yeah. Sasa hivi hata ukiangalia mkono na nguvu nanyanyua na ulaza. Mungu, thank you.
Utakuwa sawa mume wangu.
Mungu akubariki.
Unaweza tukaruhusiwa kwenda nyumbani.
Wow.
Yeah.
Nimepamisi nyumbani. Nimepamisi nyumbani. Nimemisi kupanda ngazi na kuzunguka zunguka.
Kweli.
Nimemisi mbwa wangu
Tausi naye amekukumbuka.
Tausi, anaendeleaje?
Yupo.
Yule msichana ni mstaarabu sana, nampenda. Lakini nafikiri ni kutokana na malezi ya kwao. Amelelewa vizuri, she's very humble. Nampenda. Nakupenda wewe lakini zaidi.
Ni kweli Vivi ameondoka, lakini mimi bado mchango wake nimeuona kwamba ni mkubwa sana. Na ndio maana nikakwambia wewe utumie njia yote unayojua wewe kumshawishi ili pale arudi. Mimi naamini wewe hukutumia lugha ambayo mimi nimekufundisha. Wewe umeenda tu umeongea tu kijuujuu, alafu tena ndio yametokea ya kutokea. Kama hataki basi itabidi nitafute tu mtu mwingine. Hivi Lisa, wewe wakushinda kumrudisha Vivian pale kazini kweli wewe? Kwa jinsi wewe ulivyokuwa na urafiki na Vivian. Basi kama ndio hivyo alikuwa sio rafiki yako kweli? Kwa sababu kama vinginevyo wewe kwa heshima yako wewe na yeye angerudi.
Wewe mama unaongea tu. Yaani hata ningekuwa mimi lazima ningekuwa mzito kwa mambo ambayo uko unamfanyia mama. Yaani wewe pale na Vivi ukuishi kama ukumchukulia yule kama unavyonichukulia mimi cha kwanza. Aya sawa, unaweza kusema labda mimi umenizaa hujamzaa, mchukulie tu basi kama msichana wa kawaida au kama yaani wewe uko unamfanya mtoto kama kundi.
Basi amekwisha ndugu yangu. Mimi cha kufanya nitatafuta wafanyakazi wengine, wenye shida wako wengi tu.
Unaona sasa.
Asante mume wangu.
Yeah, sasa hivi niko vizuri. Yaani sasa hivi kwanza nikirudi nyumbani Dr. Robert ndo kakwambia naruhusiwa.
Yeah.
Huyu mtu ni mtu muhimu sana kwetu. Na hakika Mungu anamtumia. Ambariki sana.
Amina. Amina.
Lakini mke wangu, unaonaje tungempata shamba, tumkatie shamba kidogo kwa Katika shamba letu la kule Kibiti.
Ndiyo. Kibiti tena.
Dr. Ruben ni shujaa, anaweza kukaa kule. Yeah.
Nakupenda Dalton.
Thank you very much, my dear. I love you too. More than I love you.
Mama.
Vipi?
Yaani nilikuwa na niweza kunenepa. Lakini sasa hii naanza kujiona kama nimeanza kukonda kabisa kabisa. Yaani mwanamke kila saa we ni mgofi tu na mimi, kwa nini? Yaani hujua hata leo mume wako amekuletea habari gani? Hujui, hutaki kujua hiyo.
Una habari wewe?
Eh?
Una habari, una mabomu?
We mama, nina habari moto moto hiyo inaitwa. Habari ambayo niko naye leo. Hey, sogea hapa. Njoo sogea kidogo hapa nikaonyesha kitu kimoja. Leo nataka nikwambie sasa kitu ambaye mpango ninaweza kufanya mimi na wewe. Siku hizi ulioniambia mambo ya saburi nini? Ulisema saburi nini? Ile ya siku ile, eh?
Supreme. Supreme.
Ile ambayo uliniambia hapa ya Kirengesa ile saburi.
Surprise.
Sasa leo na mimi nimekuletea hiyo. Surprise, surprise. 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 Sasa hiyo kitu ambayo nimeleta mimi surprise ya kwangu ni kwamba na kutengenezea mazingira wewe mwenyewe utasema la, kweli huyu ameamua. Kweli huyu ndio mume wangu. Kwa hiyo ndio house wanasema house fathing. Yaani mtu ambaye anasimamia kwa nyumba. Si ndio mimi house fathing. Sasa kwa sababu mimi ndo kichwa ya nyumba ya house fathing, ni kwamba naye taka ile kitu ambayo ulisemwaga hiyo ya mara ya kwanza ile ya siku ile ulisema hapa. Ile ya ulionikwambia ya surprise kwa bwana, mimi kirenge zangu najua imekaa upande ile. Sasa ile nataka uende kafanye biashara. Sawa mama?
Mm?
Mwe inanuka ama inanukia?
Yaani
Ya nini? Goga hapa.
dada.
Ndio upo huku. Dada. Dada.
Sasa mbona unanishtua hivyo?
Nimekuletea juisi. Mimi kwangu tafuta muda tunajua ushamaliza kufanya mazoezi.
Nitakunywa.
Kunywa basi mkuu.
Tausi, nitakunywa. Kwani umeweka nini? Nitakunywa.
Ndio kunywa nikuone.
Umeridhika?
Vipi?
Safi.
Mbona hivyo? Na nimekuita mara mbili mbili mwenzangu uko mbali.
Wala hamna kitu.
Ningekuona kitu ingekuwa hivi.
Niko sawa mdogo wangu, sina tatizo lolote.
Mimi nakujua.
Ushakuwa bibi yako, si ndio?
Basi niambie una nini?
Mdogo wangu.
Katika siku ulionifurahisha leo.
Sasa mbona nimekwambia ugoge hapo umeruka?
Staili za mjini siku hizi ukiambiwa go ugongi unarudisha pembeni.
Hapo umeonaje?
Kwa kweli, sijui hata nisemeje. Maana ulivyonijilia hapa ngafikia bwana unanijilia mambo yako ya Kimasai Masai tu. Ya kikapapa kipalalai. Jina lako gumu, Kapalalai.
Nashukuru Mungu yanaendelea kwa hii kwa gumu hiyo hiyo.
Eh?
Kwa hiyo unaonaje, inafaa au haifai?
Yaani unasema ni jambo la linalionaje? Sijui malaika gani kakushukia.
Malaika ya Bwana.
Huyo huyo.
Malaika ya Bwana Yesu. Yaani nikasema mke wangu lazima ni mtrend, lakini sasa iko hiyo ni kwa masharti. Waenda kufanya biashara lakini kwa masharti. Umenielewa?
Masharti gani?
Kwanza sharti la kwanza, wifu lazima mimi niwepo na wewe. Wifu wangu lazima uwepo kwako. Ukae ukijua kwamba ninaye wifu huko nyuma yako.
Tulia kwanza.
Sawa?
Yaani napenda kufanya biashara na wewe unakuja nyuma yangu au?
Wow, yaani wewe tembea lakini jua wifu upo, unakuja huko kwa nyuma. Sawa? Alafu nyingine lazima utimise mahitaji yote. Umeelewa? Mahitaji yote ya familia, ya nyumbani. Unitendee haki ya msingi ya ndani.
Ah, hilo kawaida.
So ngwere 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 unakwenda tu alafu sikuelewi. Nitakuja nitachapa wewe mpaka utashangaa.
Unanichapa na fimbo, unanichapa na nini?
Na simbo.
Fimbo? Fimbo.
Na simbo.
Hii jamani, mume wangu amenifurahisha leo.
Leo hujapika? Hujapika chakula?
Nilikuwa sijapika.
Kwa nini?
Nitapika. Yeah.
Upike bwana. Sasa hivi umekuwa kweli mjanja. Ungesoma sana ungekuwa shushaini sasa hivi unauza baa.
Sina matatizo yoyote. Ningekuwa na jambo ningekueleza, siwezi nikakuficha.
Kweli.
Niko sawa. Ndugu wangu, naona vile kama ninakutisha mzigo usiokuwa wa kwako.
Kivipi?
Naomba uniwie radhi kwa kufundisha uongo. Usipende, lakini ishatokea, sina jinsi. Na siwezi jua, labda mwenyewe ulikuwa sio hulka yako ya kuongopa, ila ulifanya tu kunisaidia mimi dada yako.
Dada, wewe usijali. Yaani haya yote ni maisha, na najua kwamba una matatizo. Hujaamua mimi kunikabidhi uongo ili hadi niongope. Najua kwamba una matatizo, ndio maana umefanya hivi dada yangu. Kwa hiyo hata usijali, umesikia? Wewe chukulia tu kawaida. Na mimi pia nimeamua kukusaidia.
Nashukuru kusikia hivyo mdogo wangu. Nakupenda Tausi.
Hata mimi pia.
Unanifanya nijione wa pekee sana katika maisha haya. Nimepata msichana ambaye anajali, anajua utu. Nakupenda Tausi.
Yaani Shem, sikuamini macho yangu. Yaani wazungu wanakuambia I can't believe my eyes, I can't believe my nose, I can't believe my ears. Yaani ananifuata tena ananiambia nimekuruhusu kufanya biashara. Sikuamini.
Unasema?
Yaani nakwambiaje? Ananifuata pale. Nadhani labda ananiambia mambo yake yale tuanze kugombana hapa, ananiambia ameniruhusu kufanya biashara. Sijaamini.
Hebu ngoja kwanza. Amekuruhusu ufanye biashara?
Yaani bado kidogo tu na mimi nitaanza kuitwa boss lady. Na miliki vya kwangu peke yangu na ana peke yake.
Lakini shemeji, mimi ninavyofikiria yule mume wako yule atakuwa kuna kitu anakutengenezea. Kwa nini akuruhusu ufanye biashara haraka haraka hivi?
Ha? Sasa wewe shemeji, mimi nataka kufanya biashara, unasema tena ameniruhusu kufanya biashara haraka haraka? Mimi ndio nilichokuwa nakitaka. Na sasa hivi malaika aliyemshukia sio malaika wake wale alokuwa nao. Sasa hivi ni malaika Gabriel kamshukia yule mwanaume. Na enjoy sasa hivi? Kama ni jiji naliona tena.
Kwa nini usisubiri kidogo kwanza?
Nisubiria nini sasa? Nisubiria nini? Biashara ipo, nimeachiwa na kaka zangu. Nisubiria nini?
Njoo nikwambie kitu kimoja shemeji.
Nimejaribu kufuatilia yale mambo yetu ambayo tuliyaongea. Nimegundua kwamba yanawezekana, tunaweza kufanya, lakini shida yake ni gharama kubwa.
Kama kiasi gani hivi?
Kwa jinsi nilivyofuatilia, naona inaweza ikafika Hadi milioni 16 hivi za Kitanzania. Kuna baadhi ya vifaa vingine ambavyo hatuna, tunabidi tuvitafute nje ndio tuweze kufanya hapa. Lakini pamoja na hayo sikuishia hapo, kwa sababu nilihisi kwamba kweli kitakuwa ni kiasi kikubwa sana. Nilijaribu kufuatilia pia niweze kuona kama nje inaweza ikafanyika. Nimeongea na jamaa zangu madaktari bingwa ambao tulikuwa pamoja pia South Africa wanafanya, na wameniambia inaweza ikawa kama dola 3,500.
Unajua mimi nilikuwa nimekushauri hilo jambo eh? Lakini mume wako kukuruhusu haraka haraka anakuwa kuna kitu amekutega huyu. Sio bure. Wewe usikubali saizi. Umeelewa? Wewe mwambie bana, mimi subiri kwanza kuna mambo fulani naweka sawa. Usikubali haraka haraka. Huwezi jua yule ni mwanaume wako, kutakuwa kuna jambo amekutegea hapo. Unajua hilo?
Sasa mimi nitege nini? Kama biashara nafanya kweli, kwani ninaenda kufanya nini nikitoka kwenda kufanya biashara? Ah, Shem na wewe umenisaidia kote huko, sasa hivi unaanza kuongea hivyo jamani?
Hapana, unajua da sasa Shem. Sawa, lakini da. Lakini mwambie tu kwamba saizi haiwezekani. Eh?
Sasa kwani siwezi gani kitu gani labda kizuie mimi kufanya biashara sasa hivi? Sasa hivi ni mwendo wa kushika pesa baba. Mtage nimesharuhusiwa mimi kushika hela. Eh?
Sawa, lakini
Shem, kwani una tatizo?
no, hakuna tatizo. Nilikuwa nafikiria kwamba ni jinsi gani alivyokuruhusu kwa sababu niliona mara ya kwanza alikuwa na kipingamizi kikubwa sana kwako, lakini sasa amekubalije kirahisi?
Ukiweka na nauli na wakati mwingine accommodation inaweza ikafika kama dola 6,000.
Robin, unafahamu fika kwamba nimetoka kumsaidia mume wangu na mimi mwenyewe. Hapa ninapokuambia sina hata thumni. Nazitolea wapi mimi hizo gharama zote?
Dokta, sio kwamba sipendi kukusaidia. Nakusaidia sana na ninapigana na wewe kwa kila siku, kwa kila hatua, ili nihakikishe unakuwa katika mikono salama.
Robin, navyoona ndoa yangu inaenda kuvunjika. Kwa kweli. Hata sijui utanisaidiaje.
By the way, unafikiri tunaweza tukafanya nini?
Robin, mimi sina hata, yaani akili yangu ya kuwaza imefikia mwisho. Ndio maana nikaomba na wewe uweze kunishauri.
Mimi nafikiri cha msingi ambacho unaweza ukakifanya kuanzia sasa hivi ni kwanza tuliza mawazo. Kwa sababu katika kitu chochote kile ambacho unataka kukifanya na kikafanikiwa, lazima uondoe mawazo. Baada ya hapo tutapata nini cha kufanya.
Ndio rafiki yangu bwana. Nikasema sasa Benja bwana. Kwanza nikatafuta sijaona wewe unajua muda.
Unajua mihangaiko ya hapa na pale hapa mjini. Kwa hiyo ndio maana tunapishana kidogo.
Kweli. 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 Hata ulisema siku ile utakuja kuchukua hata nyama kule hujakuja.
Alafu umeshaleta ng'ombe zingine?
Ng'ombe anakuja, anayekuja kesho kutwa. Kesho kutwa.
Basi ndavizia.
Ukuje tu hamna shida. Taambia pale kijana atakukatia hata uende ukakule mbavu.
Niambie.
Salama bwana. Nikasema bwana sasa hii kwa sababu mambo haya bwana, kwa sababu nilikuwa naomba hata ushauri kwa kwako kipindi kile. Nikasema hata ukikuja nitaongea tu mambo yetu. Si unajua? Sasa hivi bwana nikwambie tu kitu moja bwana Benja.
Ni kweli.
Nyumba yangu imekuwa ina amani kutokea kipindi ya nyuma tofauti.
Kwa nini?
Che, Yaani amekuwa na amani yeye mpaka nikasema hata amekuja malaika hapa kutoka kwa Mungu.
Umepata pesa ndugu yangu, eh?
Mimi pesa si anayetokea zamani, ndio maana nikahama kule nikakuja zangu huku.
Yeah.
Si unakumbuka?
Ni kweli.
Nikasema sasa kwa sababu nyumba yangu imeamani, nikajua kabisa kwamba inflection ya mtu kwamba ukitoka sehemu moja kwenda nyingine inakuwa kidogo inakupa ile updated.
Mshikaji wangu wewe. Kuhamia nyumba mpya sasa hata kizungu nakiongea sasa. Safi.
Si unajua mambo ya Kiingereza, English imekuja na ndege. Nikasema sasa bwana, sasa kumbe nimekuja kuona issue kubwa ni kwamba ni issue ya kwamba mke wangu.
Ehe.
Umeona bwana?
Mm.
Alikuwa analalamika kipindi kile, oh sijui nini, ndio maana nyumba ilikuwa haina amani. Ila kwa sasa hivi imekuwa na amani, nimemruhusu bwana, ameenda kufanya, anafanya sasa hivi biashara.
Yeah, ni kweli. Ume?
Nimemruhusu sasa hivi. Mama anafanya biashara, ndio maana hata amani imekuja. Nilikuwa sijui tu kama nilikuwa nimegubikwa na kitu kwa kichwa.
Unasema umemruhusu kufanya biashara? Ah.
Namruhusu.
Kufanya biashara mke wako? Ah, sawa. Sasa ina maana ndugu yangu, ulivyokuwa unakuja kuomba ushauri kwangu, ina maana ulikuwa unanichora au ulikuwa na maana gani? Kwa mimi nilikuwa nakupa ushauri kwamba mke wako mruhusu afanye biashara. Eh? Wewe ulikuwa hutaki. Sasa hizi umemruhusu, una maana gani?
Sasa Benja, mtu ukikaa si una discussing na ndani ya moyo kwamba ni nini ambayo inafanyika? Kwamba hapa nilikosea, hapa sijakosea, sasa hivi niende huku ama niende huku. Si ndio inafanyikaga hiyo?
Wewe sio rafiki mzuri.
Kwa nini?
Kama mimi ushauri wangu uliona haufai, basi usingekuja kuomba ushauri kwangu. Maana yako ni nini wewe?
Benja, kitu ya kuomba ushauri kwa mtu ni umuhimu kuomba ili ujue kwamba uko maeneo gani, unatoka wapi, uko wapi na unakwenda maeneo gani. Sawa? Sasa mimi kufanya hiyo nanili mambo ya kuforwarding, hiyo kuforwarding nime forwarding kwenda mbele. Kwa hiyo mimi naona kwangu hamna matatizo, ndio maana hata nyumba imekuwa inayo amani.
Kapalala, umenikosea.
Mimi nimekukosea?
Asante.
Benja.
Na mwangalie yule binti, yani wewe kweli Vivian ndio wewe kuniambia mimi vitu kama hivyo?
Mama.
Mama gani sasa ndio nakwambia? Wewe mwenyewe nilikuwa mimi nirudi saizi hapa. Wewe narudi saizi hapa nyumbani mimi.
Kwa hiyo Vivi ndo amekutukana?
Yaani kanitukana na kibao juu.
Wewe nyuma si ulikuwa unajidai unajua kuongea Kiingereza, wewe unaongea Kiingereza kumbe hata hujui maana za Kiingereza na maneno unayoongea.
Sasa Kiingereza yangu na ya kwako ni sawa. Hiyo ni Kiingereza au umenitukana?
Sasa handsome unajua maana yake nini?
Ni nini kwani umesema?
Mavi.
Si umeona? Si ndio maana nikasema umenitukana. Si ndio umeona?
Maana yake mwanaume mzuri.
Nimpeleke kugamba. Unanielewa nachozungumza? Hivi kwa mida ambayo labda mimi nakuwa sipo, hata napokuwa nipo labda kazini, labda nimetoka, kuna kipindi ambacho labda dada yako hapa nyumbani alishai kuumwa, labda akaleta hata madokta akamfanyia operation. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, mimi sipendi masiara. Naomba nielewe ninachokwambia. Naweza nikakufukuza hata kazi.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.